Na kukaribisha katika simulizi mpya ya mkasa wa George Soros, wa kufilisi Benki Kuu ya Uingereza na kuibuka moja ya matajiri wakubwa wa dunia. Shukrani za dhati ziwaendee timu yangu Habibu Anga, mwandaji wa makala hii, na Roda Diki Makama, mtengenezaji wa video hii. Na kwanza kabisa, kabla sijaendelea na simulizi yetu ya leo, nataka nikupe ABC kidogo kutoka shule ya udereva ya Essence Driving School. Ni shule nzuri sana ya udereva hapa Dar es Salaam. Jamaa wanakusaidia kwa vitu vingi tokea siku ya kwanza tu unaingia mpaka unakabidhiwa leseni yako. Mimi binafsi na timu yangu ni moja ya watu tunayowaamini sana. Hebu wapigie nawe kwa namba zao hizi hapa. Ujiunge nao leo katika kozi mbalimbali za udereva.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Jimmy Trout, chifu dealer wa Benki Kuu ya Uingereza, pamoja na timu yake walikuwa na kijasho chembamba kinawatoka. Siku hii ya leo walikuwa wanaweka historia ya kununua paundi kwa siku moja kwa kiasi ambacho kilikuwa hakijawahi kushuhudiwa, na wala hakijashuhudiwa tena mpaka leo hii. Lengo kuu lilikuwa ni kujaribu kuinua thamani ya paundi dhidi ya fedha za kigeni, hasa hasa dola ya Marekani na Deutsche Mark ya Ujerumani. Kipindi hicho bado Ujerumani inatumia Deutsche Mark. Lakini kuna kitu kilikuwa hakiko sawa kwenye soko la dunia la fedha. Kadri ambavyo walikuwa wananunua, ilionekana kwamba kulikuwa na mtu au watu au kikundi cha watu walikuwa wanauza zaidi ya wao ambavyo walikuwa wananunua. Nitaeleza hapo baadaye kidogo hizi mechanism za kuuza na kununua fedha zinazofanyika na benki kuu za nchi na traders wakubwa. Ikumbukwe kwamba katika kipindi hiki nchi ya Uingereza ilikuwa ni sehemu ya umoja wa ERM, yani Exchange Rate Mechanism. Umoja ambao ulitangulia kabla kuanzishwa kwa huu umoja wa sasa wa European Union. Umoja huu dhima yake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila nchi ya Ulaya ilikuwa inaweka viwango fixed vya exchange rate za sarafu zao, badala ya kuachia soko liamue viwango hivyo. Na ili uweze kuvunja sharti hilo itakubidi kujitoa kwenye umoja wa ERM. Na hatua hii itatafsiriwa kama kujipiga risasi ya kisiasa. Na katika kipindi hiki, kutokana na uchumi wa Ujerumani kuwa imara kuliko chumi za nchi nyingine zote za Ulaya, hivyo exchange rate za sarafu za kila nchi ilikuwa inatakiwa kuwekwa kurandana na thamani ya sarafu ya Ujerumani ambayo ilikuwa ni Deutsche Mark. Kwa mfano, exchange rate ya paundi kwa Deutsche Mark ilitakiwa kuwa kati ya 2.78 mpaka 3.13. Nilieleza kuwa nitaeleza kwa lugha nyepesi hizi mechanism. Kitendo cha kuwa na kiwango kikubwa cha uuzwaji wa paundi maana yake ni kwamba kulikuwa na jaribio la kuidondosha sarafu ya Uingereza, kitendo ambacho kingepelekea kufilisi Benki Kuu ya Uingereza na pengine kusababisha dondoko la kihistoria la uchumi wa Uingereza, Ulaya na Marekani. Lakini pia kitendo cha uuzaji huu wa paundi maana yake ni kwamba hawa wauzaji wasiojulikana Walikuwa na hakika kuwa thamani ya paundi itashuka vibaya sana katika kipindi kifupi kijacho. Hali hii ilikuwa haingii akilini kabisa. Kwa kuwa kama ambavyo nimeeleza kwamba Uingereza ilikuwa ndani ya umoja wa ERM. Na hawakuruhusiwa kushusha thamani ya paundi chini ya exchange rate ya 2.78 dhidi ya Deutsche Mark. Na si hivyo tu, benki kuu ya Uingereza yenyewe walikuwa wanainunua paundi. Kwa hiyo kwa mantiki ya kawaida kabisa wafanyabiashara wa soko la fedha la kimataifa, ili wapate faida kwenye paundi walikuwa wanatakiwa kuinunua paundi badala ya kuiuza. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa. Kadri muda ulivyokuwa unaenda ilidhihirika kwamba kuna watu wasiojulikana kwenye mifumo ya kibenki walikuwa wanafanya uuzaji mkubwa usio wa kawaida wa paundi ya Uingereza. Ilimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa anaona kitu ambacho hata wa wenyewe wenye paundi yao, yani benki kuu ya England na serikali walikuwa hawakioni. Kuna kitu hakikuwa sawa kabisa. Waziri mkuu wa kipindi hicho John Major ikampasa kuitisha kikao cha dharura nyumbani kwake maeneo ya Whitehall. Kikaoni walikuwepo wabunge wenye ushawishi kama vile Douglas Hart, Kenneth Clark, Norman Lamont pamoja na gavana wa benki kuu ya Uingereza mchumi Mark Carney. Wote walikuwa wanajaribu kukuna vichwa kujua ni nini ambacho kilikuwa kinatokea. Na ni kitu gani ambacho huyu anayeuza anakiona na wao hawakioni. Japokuwa kikao hiki kilikuwa kinahusu masuala ya fedha, lakini pia mmoja wapo kikaoni alikuwa ni B. Dame Stella Rimington, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Uingereza la MI6 kipindi hicho. Uwepo wake ulikuwa unatokana na mkanganyiko ambao ulikuwa unaendelea. Na Bi Stella alikuwa na jibu moja tu la kuwasaidia. Aliwaeleza kwamba hawezi kujua ni kwa nini hasa mtu huyo anaziuza paundi kwa kiasi hicho kikubwa na kwa kasi. Na amewezaje kuzimiliki kwa kiwango kikubwa hivyo cha pound, kwa kuwa mtu huyo hata hayuko kwenye orodha hata ya watu 1000 matajiri duniani. Pia hafahamu ni kitu gani ambacho mtu huyo alikuwa anakiona na wao walikuwa bado hawajakiona. Akawaeleza kwamba bahati nzuri idara ya ujasusi ya Uingereza wamefanikiwa kumtambua mtu huyo ni nani. Aliwaeleza kwamba alikuwa ni bwana mdogo mmoja tu. Tena yuko nchini Marekani ambaye alikuwa amezua kitimtimu chote hicho ambacho wasipokuwa makini, na kama mtu huyo yuko sahihi anaweza kudondosha uchumi wa Uingereza, Marekani na Ulaya. Lakini pia kilichokuwa kinashangaza zaidi ni kwa namna gani mtu mmoja aweze kuwa na uthubutu na ujasiri wa kubeti against uchumi wa nchi imara kama Uingereza. Kuna kitu gani alikuwa anakiona? Amepata wapi fedha zote hizo? Kwa nini anaonekana ana uhakika na anachokifanya? Huyu kijana jina lake anaitwa George Soros. Bi Dame Stella Rimington, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Uingereza, akamweleza waziri mkuu wa Uingereza na wenzake waliokuwepo kwenye kikao hicho hapo Whitehall. Kwa sasa yawezekana umewahi kumsikia George Soros sababu moja matajiri wakubwa wa dunia. Lakini mpaka siku hiyo ya Septemba 16 mwaka 1992, hakukuwa na mtu yeyote muhimu duniani ambaye alikuwa anamjua George Soros ni nani. Alikuwa ni bwana mdogo tu asiyejulikana wala kuwa na umuhimu wowote ule. Lakini ndani ya masaa machache yaliyofuata ulimwengu mzima ulikuja kumtambua George Soros ni nani. Binadamu aliyetumia akili ya kipekee sana kutekeleza tukio la ajabu, ambalo ndilo hasa limemfanya mpaka leo hii kuwa mmoja matajiri wakuu wa dunia. Tukio la aina yake ambalo lilipelekea mpaka sera za kifedha za dunia kubadilishwa ili kudhibiti lisije kutokea tena. Tukio lililotekelezwa na binadamu mmoja tu kwa kutumia akili ya aina yake kiasi kwamba kwenye ulimwengu wa kibenki na uchumi wa dunia, tukio hili linakumbukwa kwa kubatizwa jina la The Black Wednesday.
Siku ambayo mabenki kuu ya dunia yalikaribia kufilisiwa na kudondoka kwa uchumi wa Ulaya na Marekani. Unapochunguza tukio lolote lile usikimbilie kwenye hitimisho, kwa sababu hata siku moja hakuna hitimisho linalotoa jawabu. Kila hitimisho ni mwitikio akisi ya mjengeko wa chanzo au mizizi. Kwa hiyo ili kufahamu uhalisia wa swala lolote lile, ni vyema kutazama matokeo yake, lakini ni jambo la weledi zaidi kama ukizama na kufukua mzizi wake. Kwa hiyo kabla sijaeleza namna ambavyo George Soros aliweza kuipigisha magoti nchi nzima ya Uingereza, kwanza kabisa nataka kutumia fursa hii kufukua mzizi wa tukio la Septemba 16 mwaka 1992. Katika sehemu ya pili nitaeleza kwa undani zaidi. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.